Alexander TV for professional update.
Wabona riziki bino bashimosumbuwa bashimodai mali na namunole kimi atuyisa otunawisa ochi. Sasa omonda nchonya kwa machi tata wane.
Sawa iniungwa nili Mungu bisau ni mwana lakini ngaule na niengele chalangini na buchini wa nyuma sema hapana kine uduita yokunda juu mimi nilionaka kumfuko hakuna taulelo me lakini waya ila kubuguruguru na ayelo obe obile neo ube ucho wa waituta ayelo ah mangulia melomila kabuchungu nanjegere cha uuta ulya engi ushimo angela mi ale ile ni hapana.
Kuna huyo Georgette Oji, kuna Mchina na huyo mke wa Richikelo Bahati.
Bo wafupi sana.
Ni wafupi sana na sio mapisi.
Eh, sio mapisi.
Yeah. Ni wadada wa kawaida tu.
Ni wadada wa kawaida.
Yeah.
Akina Mchina the boss lady.
Sio the boss lady, kunaga the boss lady anaye azima nguo za mwingine bwana.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Leo tutapiga story na Peace Kali. Kuna mapisi na mapisi kali. Huyu hapa ni Peace Kali. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Mrembo fulani hivi amazing sana.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Umedamshi.
Kawaida ila asante.
Da. Hivi bei yako ya mwisho kununuaga mafuta inakuwa shilingi ngapi?
Ah, nisiongope 7,000.
7,000. Ndio bei ya mwisho hapo.
Ya mwisho kabisa.
Kabisa kabisa. Afu nguo
Ah, nguo zinazidiana, nisiongope, nguo zinazidiana. Kuna nguo 30,000, 35, 40 hadi 50.
Ikifika laki huwezi kuchukua.
Ah, hiyo sina napigwa sasa hapo bro.
Yaani 50,000 ndo mwisho, 30,000, 50,000, lakini laki hauchukui.
Kwanza hiyo 50 naichukulia basi tu kama mzazi anapenda, lakini kwangu mimi nashushana hadi ku 30 kabisa.
Akikataa da.
Naacha.
Vipi bei yako ya mwisho kununua kiatu unaweza kuwa shilingi ngapi?
Atakayekwambia kuna kiatu cha mwanamke kinachukua 700,000 na kudanganya.
Da.
Kwanza hata laki kwa kubahatisha.
Mambo hayo.
Kiatu kabisa bei yangu ya mwisho 20,000.
20,000.
Yeah.
Piskali.
Kawaida.
Piskali kama wewe kweli unachukua kiatu cha 20,000?
Ni kawaida, unajua mwanamke kwanza ni kujiamini. Ukijiamini, mimi kama mimi hata nikivaa kiatu cha kombo kinanitoa vizuri tu.
Kinakutoa piskali.
Hata kitu cha 200 nikivaa mimi najikubali mimi kama mimi.
Kinakutoa.
Yeah.
Hata kitambaa hicho nimekiona kilivyokutoa.
Sio tu kitambaa, hata nikikwambia hapa hivi nimesheva usikamini.
Da. Mambo hayo.
Yeah.
Hivi kwa wanawake hapa kwetu unahisi ni nani anaweza kukaa juu yako kwa upande wa kuvaa?
Kwa kiukweli, tusemeshe kiukweli. Mimi sinaga mavazi.
Unaga mavazi.
Ila wapo.
Unatoka.
Wapo ya. Nikivaa mimi napendeza. Hata nikivaa sketi ya kombo mimi napendeza.
Mambo hayo.
Maana najikubali mimi peke yangu kwanza. Najiamini na najisimamia.
Kabisa kabisa.
Of course.
Da. Piskali.
Sio piskali, mimi wa kawaida tu bro. Wewe vipi?
Da, naona piskali.
Mimi wa kawaida.
Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akaja kwa sasa hivi anakuja juu tirrrr, na kusema we fulani mimi huwezi kunifikia hata kwa kuvaa hata kwa kupendeza. Wewe mwanamke kama na unaweza kumwambia neno gani?
Nampa pole yake tu.
Pole yake tu.
Yeah, maana mtu anayevaa wagaji proud.
Mambo hayo.
Tunamuona kimavazi.
Namuona.
Ila wasichana wengi wa kambini tunawajua, maana wao wanazoea kuazima nguo na kuvaliana manguo.
Da.
Yeah.
Wanazima.
Wanazima.
Da. Na hata wenye brand wanazima pia.
Na kisa sijui niongee ni kisa au wanawake wenyewe wa mabrandi. Ndio kwanza wengi wanazima nguo.
Mambo hayo.
Yeah.
Wanazima kweli. Kama nani?
Mimi simtaji. Ila anajijua mwenyewe, nikimsema hapa atasema oh, Amemaliza sasa.
Amemaliza. Ila anajijua.
Yeah. Sana.
Mwazimaji wa nguo.
Tena sana.
Da.
Sio mua, wazimaji wa manguo anajijua.
Wapo wengi eh?
Sana.
Da. Mambo hayo. Wasanii wenye brandi
Sio wasanii tu, pia wanawake wenu wanaojifanya wana brandi zaidi.
wanazima nguo.
Yeah.
Yes, kwanza turudi nyuma kidogo. Hivi kwa majina tukufahamu kwa jina gani?
Oho my God. Mi jina ya utofuni naitwaga Pendeki, ila jina mitaani naitwa Mamilo.
Mamilo.
Yeah.
Mamilo.
Kama kawaida.
Da, Mamilo.
Yes.
Kwanza tunaona mabinti wengi na wavulana wamejikita kwenye mambo ya muziki. Vipi wewe? Unafikiria wapi?
Unajua kuna wengine wanajikita kwenye mambo ya muziki lakini sio kipaji chao.
Abo?
Yeah.
Wamevamia.
Kuna wengine wamevamia
Da. Wamevamia.
sana.
Kama nani?
Ah, sina na kama nani, lakini selo uimbaji wao wanavamia.
Wanavamia.
Yeah.
Da.
Maana ukichunguza nyimbo zao sana ni matusi mtupu.
Sasa unafikiria wapi kuanza kuimba?
Ah, sio kipaji changu mimi.
Sio kipaji.
Ah.
Naona sauti fulani nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. Sasa unafikiria wapi kuanza kuimba Mamilo?
Matusi.
Matusi.
Yeah.
Da. Lakini anaonekana.
Chukua nipumue. Sio hivyo, sio hivyo.
Ni aje sasa?
Unajua Mungu ana kitu chake anaandalia, sio kimziki.
Sio kimziki.
Ah.
Ni kitu gani hicho?
Kwani siwezi nikaanza kwaya?
Da. Kwaya.
Ah, siwezi nikaanza kwaya?
Piskali kwaya.
Si kawaida.
Mamilo.
Ndo mwenyewe.
Bo? Unaanza kwaya Mamilo.
Yeah.
Mbona kama ingia akilini vizuri hivyo? Piskali kama wewe afu kwa jina la Mamilo. Kwa nini kwaya na Piskali it makes sense.
Sio kwaya tu, kwani sio tu piskali. Kwa hata nikiambiliwa tawa, Mungu akinijia tawa, naweza nikatawa tena vizuri.
Unatawa.
Tena vizuri.
Mamilo anatawa.
Mungu kasema bwana, nibishane na Mungu kwa nini?
Da. Da. Okay, poa. Hivi kwa hapa kwetu ni msanii gani unayemkubali?
Striker?
Striker.
Yeah.
Okay.
Nyangdi anaishi NA.
Nya?
Nyangdi
Okay. Mamilo.
mwenyewe.
Unamkubali P-Boy Striker?
Yeah.
Nyimbo gani wa P-Boy Striker ambao unakubali?
Ah, ni nyimbo nyingi.
Kama
Ra, Babu, yeye anaimba na huyu dada wa sijui wa Kongo, Tina Brenda ya.
Okay. Tina Brenda. Sawa.
Kuna yeye aliimba na kaka wa Kongo.
Ule Mr. Gaga.
Ya.
Okay.
Nyimbo nyingi tu.
Vipi Nyagdi naye umemkubali vipi? Au kwa sababu ni handsome fulani hivi, star fulani hivi anavimba mtaani, ndio ukaona
Ah. Ule sio tena vimba. Kwanza ni msanii anayejielewa, anayejikubali, ya.
Unajielewa, star fulani amazing sana, sura ya mama ile
Yeah. Ana sura yake kipekee.
ya kipekee ambayo msanii yoyote hana ile.
Yeah. Ah, hauwezi tuseme kwanza kwa mfano, sura yangu sio ya kwako.
Okay.
Ya kwako sio Alexander.
Okay.
Alexander sio ya Mwagasombe.
Yes.
Yeah, ni tofauti. Ule ana yake ya kipekee.
Tena sura yake ya kipekee ikoje kwa mtazamo wako?
Ah, paki mafuta kwanza.
Okay.
Hapaki mafuta. Ana rangi yake ya kipekee.
Okay.
Sio wasanii wa kisasa hivi wanapaka sijui mpaka wachukue rouge baiser wapakae, ya kwake ni midomo yake kipekee.
Ebo? Rouge Besoin.
Yeah.
Lakini Nyagdi, kwa mtazamo wako ulimkubali kwa nyimbo gani kabisa?
Ah, ni nyimbo fulani anaimba peke yake ila sikumbuki titre. Yeah, ila nikikumbuka basi naweza kuwasiliana kwa message.
Kweli kabisa.
Yeah.
Nyagdi.
Yeah.
Yaani usilete utoto, ayo sema.
Abako.
Abako Nyagdi.
Akia Mungu, ule mtu nakubali sana.
Unamkubali au hujatuambia unamkubali kwa kuimba au umemkubali tu msamo wake fulani hivi?
Kwani kuimba, wensam, vyote gisi alivyo mimi nakubali.
Kifupi umempenda.
Nimempenda.
Umemzimia.
Mazima.
Da, akija sasa hivi namtolea Mamilo posa unakubali kabisa.
Tena kiurahisi mbona? Mbona kwa maana mapenzi hayachagui.
Mamilo, mambo hayo.
Yeah.
Da. Bana, ndugu mtazamaji Alexander TV, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Tunazidi kupiga mwingi na Piskali Mamilo.
Anakwambiaje, anamzimia msanii fulani amazing sana anayefahamika kwa jina la Nyang D. So kwa hapa kwetu ni msanii gani wa kiume ambao ukimuona atuwaga unamzimia na kusema huyu ananistahili,
Acha kwanza nicheke. Wapo wengi ila
ambaye anakuingia sana, huyu hapa ananifaa, lazima Mungu akijalia naweza nikatoka naye?
unajua naopanga hilo ni Mungu, sio mimi binadamu.
Da.
Naweza nikapanga nikafeli.
Yes.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wako ni nani unaweza ukatamani kuwa naye?
Oho, mbona ni wengi?
Kama kutoka naye.
Striker ya Alexander sana sana anavuma, nasi ni msanii.
Da. Unaweza kutamani kutoka naye kabisa.
Yeah.
P-Boy Striker.
Naweza nikatamani kutoka naye lakini haiwezekani.
Da.
Yule ni kaka.
Ule ni kaka.
Yeah.
P-Boy Striker ni kaka.
My brother.
Alexander naye
Alexander my uncle.
uncle.
Yeah.
Alexander Arthur.
Uncle.
Uncle.
Yeah.
Sasa inakuwaje unataka utoke na uncle wako?
Kuna kutoka unavyowaza wewe na kutoka unavyowaza mimi.
Ah, mimi nazungumzia kutoka.
Kivipi?
Sasa wewe unazungumzia kutoka gani?
Mimi nazungumzia kutoka kwa mfano, amepewa aliko.
Okay.
Uncle vaa tutoke.
Ndo unazungumzia wewe.
Yeah.
Mimi nazungumzia kutoka kimahusiano.
Ah no, kambini hamna bwana.
Du.
Yeah.
Hamna.
Tunapotezana muda tu.
Muda tunapotezeana.
Yeah.
Lakini wapo wengi.
Wapo wengi sijakataa.
Sambobo.
Bagarso mbombo hapo.
Bago bego mingi.
Tena babien sana.
Da. So wewe unaona nani kabisa pale?
Haki ya Mungu hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Kweli. Na ustaa ambao unavuma hapa kwetu hakuna hata mmoja
Si ni usawa wao, sio wa kwangu.
ambaye anamuingilia Mamilo.
Hakuna.
Da. Sasa unahisi wanafelia wapi?
Sijafeli kwa sababu anakwambia mwanamke yote akishazaa afeli.
Afeli.
Yeah.
Yaani wewe ambao ushazaa hujafeli.
Sijafeli maana na ninachotaka mimi nitakipata.
Okay? Utakipata anytime.
Yeah. Maana jikubali kwanza.
Utakipata.
Yeah, of course.
Utakipata.
Tena vizuri.
Nini hicho?
Kama pesa, mahaba, vingi tu.
Okay. Okay. Mahaba ni mbili.
Ndio hivyo.
Hapa sasa nikisema tu Mamilo anatoka na, kwa mfano anatoka na Nyang D, na kuaibisha au nakupa brandi?
Haunipi brandi.
Bali
Maana haudanganyi wala hauongopi kwa sababu yawezekana.
inawezekana.
Mpaka useme Nyagdi ni mtu wangu. Yawezekana una ushahidi mpaka uke public.
Okay.
Yeah.
Nyagi ulisema hey, sidanganyi.
Hauwezi ukaongopa maana wewe mtu mzima na akili zako.
Okay?
Mpaka public mbo uje sijui oya ha Mamilo anatoka na Nyagdi, una ushahidi.
Ndio.
Yeah.
Lakini Nyagi hakufai.
Ni wa kiume ule.
Ni wa kiume.
Yeah, siwezi nikasema nifai.
Lolote linaweza katokea.
Nipo tayari.
Upo tayari?
Si ni mwanaume lakini.
Okay?
Ni mwanaume siwezi nikakataa.
Hivi kwa hapa kwetu unahisi ni mdada gani ambaye anatoka na mtu wake afu ukamuona ukasema pale hakuna mwanaume pale? Ukasema amefeli.
Hakuna maana watu wakitoka wao wanatoka tu.
Lakini nimekuona umecheka.
Ah, nimefurahi.
Umefurahi.
Yeah.
Lakini yupo.
Ah, sijaona.
Ah, nimekuona umecheka.
Unajua sisi watu waliopewa mwanya hatunaga na mazoea ya kufunga sura sana.
Mwanya.
Yeah.
Ambao kupewa kina nani hao? Sita unaonesha mwanya.
Follow kupewa, mke wa follow kupewa.
Da, unamsikitikia Queen Ami.
Yeah. Asijamsikitikia kivile kwa sababu naye ana vyako alivyopewa.
Ami Queen.
Dimpo, pua nzuri, midomo mizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Lips shine zile.
Zinaitwa lips denda.
Lips denda.
Yeah.
Da, kumbe unazijua.
Tena vizuri?
Da. Afu kwa upande hapa kwetu ni msanii gani ambaye alioaga afu kasema da jamaa amechukua kifaa kabisa?
Mbona ni wengi tu bro.
Kama
Yellow.
Yellow Bile Moda.
Yeah, Striker.
Okay.
Nyampala.
Okay. Nyampala.
Richi.
Alright, okay.
Na wengine mimi siwafahamu lakini.
Ambao amechukua mzigo.
Yeah.
Kuna follow pale hujamtaja kwa nini?
Ah, my best. Of course. Follow naye.
Chukua mzigo kweli.
Tena mzigo mzuri, yani akiupiga suruali au sijui kapitula nzuri, wakitoka wanatoka.
Ametoka kabisa.
Yeah.
Follow Bugatti.
Matete.
Hivi ni mziki gani unakubali kutoka kwa Follow?
Un jour iye wanapiga na haijatoka lakini ila nimeisikia na mabantu.
Ndio. Anapiga na nani? Shatoka, ipo online.
Ah, ya hawajanitumia mi linki.
Hajatumia.
Yeah.
Haujaifollow?
Bado sijipendekezi.
Kwa nini? Haujipendekezi?
Yeah.
Kwa nini sasa usiwasapoti wana wale?
Wanitumie. Aha, wanitumie wenyewe linki zao, maana wanaotaka kazi zao ziende ni wenyewe. Mimi sifanyi kazi yoyote.
Kweli.
Yeah.
Okay. Hapo mwanzo ulizungumza kuwa unamkubali mke wa Rich Kelo. So Rich Kelo kwa sasa hivi ana wake wawili. Wewe unamkubali mke yupi wa Rich Kelo?
Tolo uba.
Uba. Kwa nini asiwe Bahati?
Ah. Ah, mimi nakubali zangu uba tu. Au mambo ya bahati sijui nini sijui ninayo mimi.
Hamjui Bahati?
Kwanza simfahamu.
Ah, mji wa kwanza Rich Kelo mfahamu. Na ndoa kwanza Bahati, alafu ana mtoto Rich Kelo.
Hata angekuwa kifungua tumbo.
Okay.
Yeah.
Hamjui.
Maana sio mwanamke wa kwanza kwa Rich Kelo.
Da? So mwanamke wa kwanza? Unamjua wa kwanza Rich Kelo?
Waliotangulia wapo, sio yeye.
Nani? Nani?
Waliomharibu nani Rich Kelo wapo bwana.
Akina nani hao?
Siwajui.
Da. Sasa unasemaje kuwa so yeye kifungua tumbo na tunamtambua Bahati kuwa ndo mke wa kwanza wa Rich Kelo. So unasema yeye sio wa kwanza. Vipi hapo? Haijaeleweka, tueleweshe.
Ah, basi nakubali yeye ndo wa kwanza. Yeah, nakubali.
Kishingo upande.
Ah ah. Nipo serious, nakubali.
Kishingo upande.
No.
Lakini ulisema pale tolo. Tolo ilikuwa na maana gani ile tolo pale?
Tumrefu.
Tumrefu.
Ndo mapisi yao.
Pisi marefu.
Yeah.
Lakini kuna mapisi wengine tu wana kimo cha kadiri, sio mapisi nao.
Unaambiliwa hakunaga pisi mfupi.
Du.
Yeah.
Lakini wapo wengi wapisi wafupi na ni wazuri pia, wapo wengi.
Unaweza ukawa mzuri kisura kama maumbile wengine unakosea.
Du.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ya ufupi au?
Yeah, maana ukiwa mfupi.
Nitajie mapisi watatu wafupi wa hapa kwetu.
Aya, kuna huyo Georgette Oji, kuna Mchina na huyo mke wa Rich Kelo Bahati.
Bo?
Ni wafupi sana na sio mapisi.
Wafupi sana.
Yeah.
Sio mapisi.
Ni wadada wa kawaida tu.
Ni wadada wa kawaida.
Yeah.
Akina Mchina the boss lady.
Sio the boss lady, kunaga the boss lady anaye azima nguo za mwingine bwana.
Ebo?
Yeah.
Anazima.
Of course.
Anazima nguo.
Sana tu.
Du. Anazima nguo Mchina the boss lady.
Yeah.
The boss lady.
Ni the boss lady kwako, sio kwangu.
Ebo. Mchina. Ojima brandi.
Kawaida yao.
Wanazima nguo. Kipi kinachokuthibitishia kuwa Mchina na Oji wanazima nguo?
Kwani useme Bahati anazima nguo? Twende kwanza tu hivyo.
Anasema Bahati.
Eh.
Kwa sababu ulisema Mchina the boss lady ndo anazima nguo na Oji.
Nilisema kunaga the boss lady wala pisi kali anayezima nguo alafu tena ni mfupi.
Du.
Yeah.
Yaani Bahati na anazima.
Kwani sijasema anazima wala sijasema wanazima. Ila nimesema tu hivi hakunaga pisi mfupi anayezima nguo.
Mambo hayo.
Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Piskali anayefahamika kwa jina la Mamilo Ko kachonjo kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. Okay mama, labda kuna lolote ambalo unaweza kupenda kushare na mashabiki wa Alexander TV?
Niseme kwanza sina kabisa.
Okay.
Ila tu nawapenda, na wajali, na waheshimu.
Okay.
Pia wasichoke kuangalia Alexander TV aodha nusu mtu nusu mashine.
Okay.
Yeah.
Alexander TV for professional update.